Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika ufafanuzi au mwendelezo wa mafundisho yetu kuhusiana na Biblia. Itakumbuka kwamba kwa wale ambao tumekuwa pamoja, tuliweza kujifunza habari nyingi za kibiblia. Tuliweza kuangazia pia matukio ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama ambavyo yanaelezwa na mwinjili Luka. Vile vile tuliweza kuangalia ambavyo mwinjili Mathayo pia anaeleza. Tuliangalia namna ambavyo hata wageni kutoka mashariki walipokuja Yerusalemu kuweza kumtolea mtoto Yesu aliyezaliwa zawadi. Vile vile tuweza kuangalia majina ambavyo ya ukoo wa Yesu na namna majina yale yalivyo na umuhimu pia, ikiwa amechanganya watu wa matabaka mbalimbali ikiwemo wafalme na watu wengine ambao si wafalme. Vile vile tuliweza kuangalia habari nyingi za kibiblia na ufafanuzi kuhusiana na tukio zima la sikukuu ile ya Pentekoste. Itakumbuka kwamba kama tulivyokuwa tumeona awali kwamba mwinjili Luka aliandika vitabu viwili. Aliandika kitabu kile cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Vile vile mwinjili Luka aliandika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Nipende, najua ni matukio mengi yametokea ikiwemo ugonjwa wa corona, pamoja na sasa hivi kuna tukio hili la vita kati ya Urusi na Ukraine. Kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na tension nyingi sana, na watu kufikia hatua ya kuamini kwamba pengine pia tunaishi katika zama za mwisho kulingana na matukio mbalimbali yanayokuwa yanatokea. Ila nipende kuwakaribisha kwamba tutarudi na tumerudi rasmi kuweza kuendeleza huduma hii ya uinjilishaji kama ambavyo inaweza kuwafikia, ambapo tutaangazia zaidi, tutakuwa tunaenda hatua kwa hatua ili tuweze kupata msingi mzuri wa kuelewa Biblia na hatimaye tuweze kueneza hii Injili na kufanya kazi ya uinjilishaji kama ambavyo kanisa lilianza kuinjilisha au Petro alianza kuinjilisha tukio lile la siku ya Pentekoste baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia waamini na mitume. Hivyo basi niwapende kuwakaribisha na kuwapatia mwongozo wa kwamba sasa hivi tutaendelea kuangalia mafundisho yetu ya Biblia kwa kuangalia namna ambavyo kitabu cha Matendo ya Mitume kimpendeza Mungu tuweze kukisoma chote. Utakumbuka tuliweza kuangalia baadhi ya aya, especially ile aya ya kwanza. Vile vile tu sasa hivi tutaendelea na hii aya ya pili, na kwa kuangalia zaidi namna ambavyo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume siku ya Pentekoste na matukio yale yaliyotokea siku hiyo ya Pentekoste. Vile vile tutaendelea na aya zinazofuata na hatimaye tuweze kukimaliza kitabu chote cha Matendo ya Mitume ili uweze kupata nafasi pia ya kuangalia vitabu vingine vya kibiblia ili tuweze kupata mwanga vizuri wa kuelewa Biblia na mafundisho yake kama ambavyo Biblia inatufundisha. Itakumbukwa kwamba kama tunakumbuka vizuri au niweze kuwakumbusha wale ambao wameweza kuungana na sisi katika siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliwashukia mitume na waamini. Kuna matukio mengi sana yalitokea pale, na baadhi ya watu ukisoma vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili, baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia mitume, watu waliweza kunena kwa lugha, na katika kunena kwa lugha kule hata baadhi ya waamini au baadhi ya watu waliokuwa wakiuzunguka ile nyumba waliokuwa wamekaa mitume na waamini wengine, basi waliweza kuwadhihaki kwa kudhani pengine wamelewa divai mpya au wamekunywa pombe kutokana na tukio la kushukiwa na Roho Mtakatifu. Lakini tunaona jambo muhimu ambalo Petro alikuja akawalifafanua. Petro anasimama kwa ushujaa, anaweza kutoa hotuba, anaweza kuwafundisha au kuwaelezea watu maana nzima na kwa nini Roho Mtakatifu aliwashukia mitume na kwa nini watu wale wananena kwa lugha, na kukazia na kuwasahihisha wale watu wengine waliodhani pengine ya kwamba watu wale au waamini wale wamelewa pombe, ambapo tutaendelea zaidi katika kipindi kijacho, ambapo tutaangalia zaidi hiyo hotuba ya Petro aliyotoa kwa kusoma hiki kitabu chetu cha Matendo ya Mitume kuanzia ile sura ya pili mstari wa 14. Tunaona kuna mambo mengi sana ambayo Petro anaonyesha namna kile ambacho kilichokuwa kimetabiriwa na nabii Yoeli na kile ambacho ile ahadi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia kabla ya kupaa kwake kwamba atamuongoja Yerusalemu ili waweze kupokea ile ahadi ambayo ni Roho Mtakatifu anawashukia ili kuweza kuwaimarisha waweze kuitangaza Injili ya Kristo bila uoga. Vile vile tunaona katika hiki tulipata ufafanuzi kusoma hii mstari wa 20, namna ambavyo maana nzima ya maneno kama jua litatiwa giza na mwezi utakuwa mwekundu kama damu kabla ya kutokea sikukuu ile tukufu ya Bwana. Hivyo tutaangazia matukio haya na mambo mengine mengi kama ambavyo mwinjili Luka anavyoeleza katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Asanteni sana na Mungu awabariki.